Dada yake, vipi hali?
Safi kabisa.
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu.
E bwana, leo mmetambulisha X Factor Stephane Aziz Ki, mchezaji wenu ambaye amecheza Young Africans kwa mafanikio makubwa sana, lakini leo hii amerudi. Nini hisia yako kutokana na kurudi kwa Stephane Aziz Ki?
Ya, mimi nampongeza na pia tunamkaribisha kwa sababu alitokea nyumbani na amerudi nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini amekuja kwa ajili ya kuitumikia Young Africans na ameshuhudia ni watu wangapi ambao wamekuja kumpokea. Kwa maana hiyo walikuwa wanamsubiri kwa hamu na walikuwa wanatamani kuona siku moja anarejea na ameweza kurejea. Ndio maana umeona mwitikio wa watu wote hao waliokuja kusikiliza ni nani anayekuja kutambulishwa, na mwisho wa siku akawa ni yeye. Kwa hiyo mimi na imani atakuja kufanya vizuri. Tunamkaribisha ajisikie yuko nyumbani, bado tutampa ushirikiano ili yeye aendelee kutupatia burudani.
Licha ya haya yote ambayo yamefanyika, lakini staili mliotumia kutambulisha ni staili ambayo inatumika sana kwa vilabu vikubwa Ulaya. Ni nini kimeifanya Young Africans leo kuanzisha kitu cha namna hii?
Hata Young Africans ni klabu kubwa na ndiyo maana ikaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kabineti ya Engineer Hersi ambayo yeye mwenyewe anaisimamia na Ally Kamwe kwa maana ya msemaji na kabineti yake yote ya idara ya habari kuhakikisha wanabuni kitu kama hiki ambacho kinaleta impact hata kwenye klabu. Kinaleta impact kwa namna gani? Kuingiza mapato moja, na pia watu wengi kuweka tension kwamba leo nini Young Africans anaenda kukifanya, wamefanikiwa. Kwa hiyo lisiishie hapa, liwe na mwendelezo, na ikiwezekana kuiga sio dhambi, na vilabu vingine pia viige vitakapotaka kutambulisha wachezaji wao waweze kufanya staili kama hii, kuhakikisha kwamba tunaitangaza Tanzania na kutangaza ligi ya Tanzania na hata klabu yako yenyewe.
Ni kweli leo mmetambulisha X Factor, lakini kuja kwa Aziz Ki ni kuondoka kwa Allan Okello. Hii umeichukuliaje kama mchezaji ambaye aliwapa mafanikio makubwa sana msimu uliopita?
Sometime inatakiwa iwe hivyo, unatakiwa uache kizuri ili uweze kupata kizuri zaidi. Kwa hiyo Allan Okello imepatikana timu ambayo inamhitaji, imeelewa huduma yake, inahitaji huduma yake, tukaamua kuingia makubaliano ya kumuuza basi ili aweze kwenda kutumikia kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa sababu kanuni haziruhusu kuwa na wachezaji wa kigeni 13. Kwa hiyo ingekuwa inaruhusu umesikia hata wewe mwenyewe kiongozi alivyosema kwamba kama GSM alisema, alimuomba sana kwamba hakuna namna itakayoweza kufanya akasalia na hata huyo mwingine naye akaweza kuja, ikaonekana haipo namna kwa sababu kanuni inaruhusu wachezaji 12, na ukimruhusu Azizi akaja bila Allan kutoka, maana yake unakuwa unafikisha wachezaji 13 wa kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini Allan Okello namtakia kila laheri, ili mradi tu aende akafanye vizuri, ajitume, akazingatie mazoezi, azingatie muda wa kupumzika na kuhakikisha anafanya vizuri huko anakoenda ili aendelee kujitangaza zaidi. Na pia wakati mwingine akihitaji kurudi tunamkaribisha kwa sababu ni kijana wetu, tuna mapenzi naye, na akihitaji kurudi muda wowote tuko tayari kumpokea kuja kuitumikia klabu ya Young Africans.
Ukweli ni kwamba Young Africans wamesema msimu huu wanahitaji kufika kimataifa zaidi, kufika mbali, na leo usajili umefungwa kwa kikosi ambacho kimesajiliwa. Unaiona Young Africans ikifanya beta zaidi kimataifa?
Semaji, asante bwana. Kwa hiyo mimi na imani tuna uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu malengo yetu makubwa ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ligi ya ndani ni kama tumeikamata. Kwa hiyo mimi nina imani usajili uliofanyika, malengo yetu makubwa au target yetu kubwa ni kuhakikisha tunaenda kupeleka vilio kwenye michuano ya kimataifa ambako tumekuwa hatuna wakati mzuri, tumekuwa hatufanyi vizuri, lakini kwa usajili walioufanya na mwalimu, ili mradi tu mwalimu atengeneze chemistry yake na kuhakikisha kikosi anachokitengeneza akiwa anaingia nacho, basi tuna uhakika wa kupata matokeo katika mazingira yoyote yale. Na imani tuna uwezo wa kufanya vizuri kwenye michuano.
Ni mechi mbili mfululizo inaonekana wapinzani wanachelewa zaidi kufika kwenye lango lenu na kupata shots on target. Mechi dhidi ya Simba ilitoka hivyo mkashinda 1-0, leo 3-1, lakini goli ambalo limekuja kufungwa ni dakika ya 76 na ndio on target ya kwanza kwa Namungo. Kwa nini mwalimu ameamua kutumia namna ile ya approach kwenye mechi za Young Africans?
Yaani vinavyotakiwa tena, ikiwezekana hata dakika 90 zikiwa zinaisha watu wasiwe wanapata on target. Yaani natamani hata tubebe ubingwa pasina kupoteza mechi yoyote ile. Hilo ni swala la kwanza. Na kila opponent tutakayekuwa tunakutana naye natamani tuwe tunampiga pasina yeye kupata on target hata moja. Kwa hiyo kila mwalimu ana mbinu zake. Yeye ndio mbinu aliyokuja nayo kuhakikisha kwamba Tunamiliki mpira asilimia kubwa. Pale tutakapoupoteza basi tunakuwa tumeisha jipanga kwa ufasaha kuhakikisha tunaurudisha ndani ya sekunde chache kabla hatujaenda kudhurika, kabla hajafikiwa Diarra. Kwa hiyo mimi nina imani hiyo ni moja pia ya approach nzuri au niseme moja ya mbinu nzuri ambayo itatufanya tuwe salama zaidi kwenye michuano tunayokuwa tunaifesi kwa wakati huo.
Licha ya kuongoza kwa 2-1, lakini wanayanga wengi mlikuwa bado mna hamu ya kuona Peter Shalulile akiwa na score, na baada ya kuscore uwanja umelipuka kweli kweli kutokea Ruangwa mpaka hapa KMC Complex. Kwa wewe unavyoona Peter Shalulile, mwendelezo wake unakupa matumaini?
Of course, mimi huwa sitaki ku appreciate kwamba eti namba 9 lazima afunge, japokuwa ndio kazi yake. Mpira wa sasa hivi hautaki hizo mentality ya kwamba namba 9 afunge. Ingekuwa inataka kwamba namba 9 afunge, basi tumlaumu Kylian Mbappe mechi ya Ufaransa dhidi ya Spain kwamba kwa kuwa walibanwa basi Mbappe hajafunga alaumiwe yeye. Kumbe ninachokihitaji ni nini? Ni kuona safu ya ushambuliaji yote inaweza kuforce kuhakikisha timu inapata matokeo, kwa sababu safu ya ushambuliaji ili ipate matokeo, ili ipate ifanye vizuri, ni lazima ipate huduma kutoka kwa viungo. Ndio maana siku zote mimi huwa si appreciate namba 9 au mtu aliyefunga goli basi kupewa man of the match au mchezaji bora wa mwezi au wa mwaka kwa kuangalia magoli, kwa sababu mshambuliaji anapewa huduma, anategemea huduma kutoka kwa viungo, kutoka kwa mabeki na kutoka kwa golikipa. Lakini kiungo niambie, anapoenda kukaba kufanya marking anakuwa anategemea kutoka nani kwa nani? Maana yake mshambuliaji ndiye aliyefanya makosa. Anaweza kupoteza mpira mshambuliaji, alafu kiungo anakaba, anamrudishia nani? Mshambuliaji. Lakini mshambuliaji ili aweze kupata goli anapewa mpira na kiungo, anaenda kufunga goli. Kwa mantiki hiyo, natamani kuona mchezaji bora wa mwezi, wa mechi na wa mwaka anatoka kwenye safu ya golikipa, safu ya ulinzi na safu ya kiungo, kwa maana kwamba namba 6 kurudi chini, sababu wale wengine wote wanakuwa wako mbele, wanawategemea hawa chini. Wakipoteza mpira, hawa ndio wanaohangaika kurudisha ile mipira ili kuwapatia wao waweze kwenda kutafuta matokeo. Mimi nina imani kwamba Peter Shalulile ni mchezaji ambaye watu wengi walikuwa na hamu afunge. Pengine mimi naweza nikajitoa kwa sababu mimi najua uwezo wake. Mimi sina shida sana Peter Shalulile afunge, ila nina shida awakipu bize mabeki na kufanya safu ya ushambuliaji wale wanaokuwa wanamzunguka kwa maana namba 7, namba 8, namba 11 na namba 9 na namba 10, basi waweze kuscore kuitafutia timu matokeo.
Hiki kiwango cha Kouassi Attohoula Yao ndio sababu ya viongozi wenu kumbakisha licha ya majeraha ambayo alikuwa nayo ya muda mrefu.
Hakuna mtu asiyejua kiwango cha Kouassi Yao Attohoula tangia ametua katika klabu ya Young Africans. Manchester City iliweza kumbakiza Rodri Hernandez Cascante pamoja na kwamba alikuwa na injury anatembelea magongo, lakini walimpa mkataba kusaini kwa sababu wanajua kupata majeraha haimaanishi kwamba ndo amemaliza mpira, au kupata majeraha haimaanishi kwamba ndo kiwango chake kimeshuka, japo inakuwa ni moja ya kumfanya kuwa acheze kwa uoga. Kwa hiyo mimi nina imani Yao Kouassi Attohoula ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, ni mchezaji ambaye anajitoa sana kwenye timu. Kwa hiyo yeye kupata majeraha tulikuwa tunajua tu iko siku atarudi, kwa sababu pia na yeye ndo kazi yake, ana watu nyuma yake wanaomtegemea na kuhakikisha kwamba wanapata chochote kitu kupitia Kouassi Yao Attohoula. Kwa hiyo mimi nina imani uvumilivu wa viongozi wa Young Africans kwa Kouassi Yao Attohoula, ndio maana na Kouassi Yao Attohoula anaamua kuwalipa viongozi na mashabiki kwa kuendelea kwa ile fadhila waliompa, kumhudumia na kumvumilia mpaka akarudi, mpaka ameweza kujipata, amerudi kwenye kiwango chake. Na Young Africans imekuwa ni desturi yake. Maybe amalize aombe yeye mwenyewe kuondoka kama ilivyokuwa kwa kina Yacouba Songne, kwa kina Balama Mapinduzi, lakini ni lazima kwanza aangaliwe, apewe huduma, ahudumiwe, atibiwe, akisharudi tukae mezani sasa kwamba je, utakaporudi uwanjani unaweza ukajitahidi kurudisha performance yako ya awali uliyokuwa nayo au unasemaje? Wanasikilizana pande zote mbili. Kwa hiyo mimi nina imani uvumilivu wetu na uvumilivu wa viongozi ndio unaompatia picha Yao Kouassi Attohoula kujituma kiasi kile anavyojituma uwanjani, kwamba kama waliweza kunivumilia muda wote msimu mzima sijakuwepo uwanjani, why leo hii nimepona niombe kuondoka? Kwa hiyo natakiwa niwarudishie fadhila Fadhila yangu nairudisha kwa staili gani? Kwa kuonesha performance ya hali ya juu na kuhakikisha anaipambania Young Africans ili iweze kupata matokeo.
Tumalizie basi kwa hii event ambayo mmeifanya leo hapa, kwa wewe ambavyo umeiona na mashabiki jinsi walivyoitika, unaizungumziaje kwa ujumla?
Mimi napongeza uongozi wa Young Africans unaosimamiwa na Engineer Hersi. Mbali na uongozi unaosimamiwa na Engineer Hersi, nampongeza Ali Shabani Kamwe, yeye na kabineti yake ya habari kubuni kitu kama hiki na kuhakikisha wanaleta furaha. Ni kitu ambacho kinatokea Tanzania kwa mara ya kwanza, lakini pia ningependa isiwe mara ya mwisho, iwe ni jambo la mwendelezo, na hata ikiwezekana wapinzani waige, kwa sababu kuiga sio dhambi, ili tuweze kuitangaza Tanzania vizuri, kutangaza ligi ya Tanzania vizuri na kutangaza vilabu vyetu sisi wenyewe kupitia situation kama hii. Sidhani kama Tanzania peke yao ndo walikuwa wanafuatilia hili tukio. Ni Tanzania na hata nje ya Tanzania, Afrika na hata nje ya Afrika wameweza kufuatilia tukio kama hili, kuona nini ambacho kimeenda kufanyika na kutoka nchi gani na ni klabu gani imefanya tukio kama hili. Kwa hiyo mimi napongeza kabineti zote, upande wa idara ya habari na upande wa Engineer Hersi, kuhakikisha wanabuni kitu kama hiki na watu wameitika kwa mwitiko mkubwa kuhakikisha wanakuja kumpokea Aziz Ki ambaye alikuwa ni kijana wao ili aweze kurudi katika kundi la Young Africans.
Asante sana.
Karibu.